Wakati utalii unaongezeka tena nchini UFARANSA, janga la COVID-19 nalo linaibuka tena. Maafisa wa UFARANSA wamependekeza kwa watu kuanza tena kuvaa barakoa, lakini haitaweka masharti kwa sasa yatakayowashtua wageni au kuanzisha tena maandamano ya kupinga serikali. Kwa wasafiri na watalii wa UFARANSA, watu wengi wameonekana kukaribisha pendekezo hilo la serikali, wakati wengine pia wana wasiwasi kwamba hatua za kujikinga zinaweza kuhitajika. Maambukizi hayo ya COVID-19 yamepelekea watu kulazwa tena kwa wingi hospitali nchini UFARANSA kuanzia wiki mbili zilizopita, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa wagonjwa 1,000 hulazwa kila siku. Maambukizi pia yanaongezeka Ulaya na Marekani, lakini UFARANSA ina idadi kubwa ya watu hospitali ukilinganisha na makadirio ya dunia. Msemaji wa UFARANSA Olivia Gregoire amesema hakuna mipango ya kurejesha kanuni za kitaifa zinazoweka masharti ya kukusanyika ndani ya nyumba na shughuli nyinginezo.